Kumekuwa kuna namna nyingi sana ambazo watu wanatumia katika kuongeza rutuba au virutubisho vya muhimu katika mashamba yao. Kwa miaka mingi sana watu wamekuwa wakitumia mbinu mbalimbali. Mbinu tunaotumia Mwanza ni tofauti unaweza kukuta na mbinu ambayo wanatumia labda Mbeya, au mbinu wanaotumia Tanzania unaweza kukuta ni tofauti na ambao wanatumia maeneo tofauti tofauti. Wengine wanatumia samadi, wengine wanatumia kinyesi cha popo, wengine wanatumia namna nyingi sana ambazo zipo. Lakini inaweza ikawa inashangaza sana kwa kama nilivyosema kwamba mabaki ya samaki yanaweza yakatumiwa katika kuongeza rutuba katika shamba. Watu wengi wanaweza wakashangaa kwa sababu labda ni kitu ambacho hawajawahi kusikia. Sasa leo nataka nikizungumzie kidogo hapa ndani ya Rubaba TV. Kwa hiyo cha msingi fanya kusubscribe, lakini bofya alama ya kengele, lakini pia mjulishe mwenzako ili aweze kupata maarifa lakini pia na updates. Kama nilivyosema kwamba kuna mbinu nyingi nyingi sana ambazo zinatumika katika kuongeza rutuba, lakini pia kupanda mabaki ya samaki katika shamba ni moja kati ya mbinu ambayo imekuwa ikitumika zaidi ya miaka 1000 iliyopita. Wakulima wa zamani sana wamekuwa wakitumia hiyo mbinu katika kuongeza rutuba katika mashamba yao. Kwa nini sasa wanakuwa wanafanya hivi? Kwa sababu samaki mwenyewe au mabaki ya samaki huwa yana virutubisho ndani yake. Kwa hiyo yanapokuwa yanazikwa shambani, moja kwa moja yanasaidia katika kuutilize ile virutubisho ambavyo vipo, na hivyo hatimaye udongo wako kuweza kuwa na rutuba. Sasa faida za kutumia mabaki haya ya samaki ni nini? Kwanza, kama nilivyosema mwanzoni, inasaidia kuweza kuongeza rutuba au kitaalamu tunaweza tukasema organic matter katika udongo wako, kwa sababu kile ni kiumbe hai kinapokuwa composed na kudecay, basi kinasaidia katika kuenrich au kuongeza rutuba katika udongo wako. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili ni kwamba inasaidia katika kuongeza virutubisho muhimu katika udongo, hasa hasa virutubisho vya nitrogen. Na tunafahamu nitrogen ni moja kati ya kirutubisho muhimu sana katika makuzi ya mmea. Lakini pia haishii hapo tu, kuna virutubisho vingine kama vile zinc, lakini pia potassium na vingine pia inasaidia katika kuongeza katika shamba lako. Lakini faida nyingine ni kwamba inasaidia katika kupunguza uchafu au taka katika mazingira, kwa sababu kama mnachukua mabaki ya samaki, na tunafahamu mabaki ya samaki ni moja kati ya kitu ambacho kinaleta uchafu, nzi na vitu vibaya katika maeneo. Kwa hiyo unapokuwa unachukua na kuyazika shambani, basi unakuwa kwa namna moja au nyingine umesaidia katika kupunguza uchafu katika mazingira. Lakini kama tunavyofahamu kwamba kila kitu kina changamoto, chochote kile ambacho kinakuwepo kina faida basi kina changamoto. Pia matumizi ya mabaki ya samaki kama kuongeza rutuba katika shamba pia ina changamoto zake, ambazo hii imeripotiwa na watu wengi ambao tayari wameshatumia hii njia, na wengi sana wamekuwa wakilalamika kwamba japokuwa wanapata faida, lakini kuna baadhi ya changamoto ambazo husababisha. Changamoto ya kwanza ni kwamba inaweza ikapelekea kuleta pathogens au bacteria au wadudu hatari katika mimea, kwa sababu kile unapokuwa unaweka samaki ni mabaki yale yanaweza yakasababisha, yanapokuwa yanaoza yanaweza yakasababisha kuleta bakteria ambazo zinaweza zikawa ni hatari pia katika shamba. Lakini pia sio katika shamba tu, maybe katika mazingira, lakini pia kwa mtu yoyote yule ambaye anaweza kwenda shambani. Kwa hiyo pia hiyo ni moja ya hasara ambayo imeripotiwa na watu. Lakini pia hasara nyingine ni kwamba inasaidia pia, ina changamoto moja, inaita sana tunaita pests au wadudu hatarishi au vitu hatarishi, kwa sababu tunafahamu unapokuwa umepanda shambani basi unaweza ukaalika mbweha au ukaalika paka au ukaalika wanyama wa namna tofauti tofauti, wote wakija katika kufukua au kuweza kupata kujitafutia chakula. Kwa hiyo inaweza ikawa ni sababu nyingine ambayo ni mbaya pia. Lakini pia isipofanyika kwa makini inaweza ikasababisha kuleta uchafuzi wa mazingira, hasa katika harufu au vitu kama hivyo, kwa sababu inapooza basi inaweza ikasababisha mazingira kuwa polluted. Lakini pia usipokuwa makini pia unaweza kusababisha vitu ambavyo ni hatari zaidi katika shamba, kwa sababu tunafahamu kwamba samaki wanakuwa na mifupa na vitu vingine ambavyo ni ngumu sana kuweza kuoza kwa kawaida. Kwa hiyo usipokuwa makini inaweza ikapelekea katika kuleta vitu kama vile miba au mifupa ambayo inaweza ikawa ni hatarishi zaidi kwa shamba lako, lakini pia kwa mtumiaji au kwa mtu yoyote. Lakini kwa kumalizia tu ni kwamba hii mbolea haifai kwa kila zao. Sio kila zao ambalo unaliona basi unaweza kutumia mbolea hii, hapana. Sasa inapendekezwa kwa mazao yale ambayo mche sio sehemu ya chakula, kama vile miogo, viazi na vitu kama hivyo.
Ni hatari kwa sababu inapokuwa inaota basi inaweza ukajikuta unapata matatizo kupitia ile decaying. Lakini inafaa sana katika mazao kama vile nyanya, mazao kama vile matango na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine. Lakini pia inahitaji skills za kutosha katika kuiandaa hiyo mbolea. Kama nilivyosema, inahitaji umakini mzuri ili kuweza kupunguza hizo hasara nyingi ambazo tumeshazitaja. Kwa hiyo sio kila mtu tu unaweza ukatumia, hapana, lazima uwe una utaalamu lakini pia na ujuzi wa kutosha katika kuweza kuiandaa au katika kuweza kuitumia ili isilete madhara mengi. Sasa ni hicho tu ambacho nitaka nikujulishe na nikufundishe kwa leo, labda kwa namna moja au nyingine ulikuwa ufahamu na pengine labda ikawa ni njia ambayo ukaitumia na ikawa ni nzuri, labda pengine kwako unapoishi samaki na vitu kama hivyo vinapatikana sana. Sasa hii ni Rubaba TV, usiache kusubscribe lakini bofya alama ya kengele kupata elimu na mafundisho mengine. Mimi ni Mani Rubaba, mpaka wakati mwingine na asante.